Kote. Nchi nyingi zinauchukulia muungano wetu kama kitu cha kujifunza kuungana, aidha kiuchumi, kijamii au kisiasa pamoja na mambo mengine. Huo ni mfano mzuri. Naenda kaangalia bara lote la Afrika, kaangalia mataifa mbalimbali. Muungano wetu umekuwepo, unakwenda kwenye miaka 60. Nafikiri ni muungano mkongwe. Kwa hiyo kama tulivyopanda miti yetu leo, basi na muungano wetu pia tuendelee kutunza, tuweze kwa nguvu zote, lakini kikubwa tuulinde na kuhudumisha kwa manufaa yetu tuliyopo na vizazi vijavyo. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunawaenzi waasisi wa muungano huu kwa vitendo. Waasisi hawa walikuwa na ndoto ya kuona mbegu iliyopandwa kwa ajili ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar inaota na kupandwa nchi zingine za Afrika na hatimaye Afrika nzima kuungana na kuwa nchi moja. Ishara kwa vile jambo la kuungana ni zuri na ni mpango wa Mungu tangu kuumbwa kwa dunia. Ipo siku Afrika itaungana, lakini itakuwa ni vizuri zaidi inapoungana ikiwa imejifunza kutoka Tanzania kwa muungano ambao umeshadumu kwa miaka mingapi? Miaka 60. Ndugu washiriki, ninaomba kumalizia hotuba yangu kwa kuwashukuru timu ya uratibu na wote mliokuja kushiriki tukio hili adhimu kwa uhai wa muungano wetu, lakini kwa namna ya kipekee nipende kuishukuru ofisi ya Makamu wa Rais wanaposhughulika na mazingira. Kwa kweli niseme tu kwamba hongereni kwa kazi nzuri ambapo wanasema wako kwenye utekelezaji wa mpango kabambe kwa ajili ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira, na kama nilivyokwisha kusema kwamba bandu bandu humaliza gogo, si ndio? Tukipanda sisi tukawaambukiza wa Singida, tukawaambukiza wa Mara, tukaja tukawaambukiza wa Arusha, inapenya kwenda Kenya. Tukiwaambukiza wa Bukoba, imeenda Uganda. Wa Kenya na wenyewe wakiwaambukiza wenzao, imeenda Somalia. Baada ya siku unakuta kwamba Afrika imekuwa na mazingira mazuri, na penyewe ndipo tutahubiri itakwenda maeneo mengine. Mwisho wa siku tutakuwa na dunia iliyo bora, dunia ambayo tutakuwa tunaishi na kuitumia vizuri. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Na mbele yangu ninaona kuna nani nzuri imeandikwa Green Charity. Nafikiri ana ndoto ya dunia yetu na nchi yetu kuwa ya kijani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.